Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa yote ambayo anazidi kututendea katika maisha yetu. Tunashukuru Mungu kwa baraka nyingi ambazo tunazidi kupokea kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Hii yote ni kazi ya Mungu. Hii yote tunapojitolea kwenye huduma, tunapojitolea kwenye kusali, kumtolea Mungu na kufanya kazi ya Mungu, naye pia anaendelea kushughulika na mahitaji yetu. Tunaenda kupata somo kutoka Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ni ya 14, tutasoma mstari wa 8 hadi 17. Wafilisti waliposikia kwamba Daudi amepakwa mafuta kuwa mfalme wa nchi nzima ya Israeli, wote walitoka kwa wingi kwenda kumtafuta. Daudi alipopata habari, alitoka kwenda kuwakabili. Wafilisti walifika wakaanza mashambulizi katika bonde la Refaimu. Ndipo Daudi alipomuuliza Mungu shauri. Je, niende kuwashambulia Wafilisti? Je, utawatia mikononi mwangu? Naye Mwenyezi Mungu akamwambia, nenda, nitawatia mikononi mwako. Basi Daudi akaenda huko Baal Perasimu akawashinda. Alafu akasema, Mungu amepita katikati ya adui zangu kwa mkono wangu kama mafuriko ya maji yaendayo kasi. Kwa hiyo mahali hapo panaitwa Baal Perasimu. Wafilisti walipokimbia waliziacha sanamu za miungu yao huko, naye Daudi akatoa amri zote zichomwe moto. Kisha Wafilisti walifanya mashambulizi katika bonde hilo kwa mara ya pili. Safari hii Daudi alipoomba shauri kwa Mungu, Mungu akamwambia, usiwashambulie kutoka hapa, ila zunguka na kuwashambulia kutoka mkabala wa miti ya miforosadi, halafu washambulie kutoka huko. Na mara utakaposikia vishindo vya gwaride kwenye vilele vya hiyo miforosadi, haya, toka uende vitani, nitakuwa nimekwisha kukutangulia kulipiga jeshi la Wafilisti. Daudi alifanya kama alivyoamuriwa na Mungu. Alilipiga jeshi la Wafilisti kutoka Gibeoni hadi Gezeri. Daudi akawa maarufu kote nchini, naye Mwenyezi Mungu akayatia hofu mataifa yote, nayo yakamwogopa sana. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Wafilisti waliposikia kwamba Daudi amepakwa mafuta kuwa mfalme wa nchi nzima ya Israeli, wote walitoka kwa wingi kwenda kumtafuta. Wafilisti waliposikia kwamba Daudi amepakwa mafuta kuwa mfalme wa nchi nzima ya Israeli, wote walitoka kwa wingi kwenda kumtafuta. Tumsifu Yesu Kristo. Kinachofanya Wafilisti waende wamtafute Daudi ni mafuta, ni anointing ambayo Daudi yuko nayo, inawaumiza, inawachoma watu. Wangesikia Daudi yuko tu mtu wa kawaida, jinsi alivyokuwa mtu wa kawaida, haingewasumbua.
Haingewasumbua. Lakini kinachowasumbua ni anointing, ni upako, ni mafuta ambayo Daudi amepakwa kwa mfalme wa Israeli yote. Watu waliposikia umeanza kujenga, waliumia. Watu waliposikia uko na mpango wa kununua shamba, waliumia. Waliposikia umepeleka watoto wako university, wengine colleges, waliumia. Kuna watu wengi ambao hawafurahii upako ambao uko katika mkononi mwetu. Hawafurahii hizo baraka ambazo ziko katika mikononi mwetu. Hawafurahii kwamba Mungu ametubariki. Wanataka waone tukiteseka, wanataka waone tukiumia, wanataka watuone tukiwa tu chini. Lakini the moment wanasikia kitu kizuri upande wako, wanakosa amani, wanaanza kutafuta. Hawamtafuti wampongeze. Anointing inawasumbua, wanamtafuta wamwangamize, wamuue, wamharibie maisha. Hata wewe wanaokutafuta, usifikirie wanakutafuta kwamba wakupongeze wewe ni mtu mzuri, uko na upako, umepiga hatua katika maisha, umesomesha watoto, umejenga, umenunua gari, umefanya nini. Hawakutafutii hiyo. Hawakutafutii hiyo. Wanakutafuta wakuangamize. Kwa hivyo kuna watu wengi ambao wanaumia kwa sababu ya kitu fulani ambacho Mungu ameweka katika mkononi mwetu, kwa sababu ya mafuta fulani ambayo Mungu ameweka katika mkononi mwako. Waliposikia unatafuta visa mtoto wako aende nje, Watu wanaposikia kwamba umepiga hatua, wanakutafuta. Watatumia mbinu zote kukutafuta. Watakutafutia makosa, watatumia giza, tumia uchawi, ushirikina, wakutafute ukose amani kwa sababu ya anointing ambayo iko katika mkononi mwako. Wanakutafuta kwa sababu ya anointing ambayo iko katika mkononi mwako. Kwa hivyo be careful. Kumbuka wakati haukuwa na kitu, wakati haukuwa na chochote hata kwenye mikono zako, hakuna mtu alishughulika na wewe. Kumbuka wakati hukuwa na chochote, hakuna mtu alikuwa anashughulika na hata uwezo, Hawangekupigia simu. Lakini waliposikia tu umebarikiwa na kazi, umebarikiwa na kipato kizuri, unasikia jinsi wanavyoongea kukuhusu, wanavyosema jinsi wewe ni mtu wao. Kwa hivyo unapoona kuna kitu fulani Mungu ameweka katika mikononi mwako, kuwa tayari kutafutwa na maadui na Wafilisti. Pengine hawakutaka Daudi awe mfalme. Kwa hivyo anointing attracts fights. Upako una attract vita. Kwa hivyo hata unapokuwa kwenye huduma unaona unapigwa vita hapa na pale, unafanya kazi, uko kwenye kazi unapigwa vita hapa na pale, jua ni kawaida ya upako. Jua ni kawaida ya nini? Ya anointing, ya upako. Jua ni kawaida ya nini? Ya upako. Watu watakutafuta wakupiga vita. Sasa usianze kusema Father, nilipopewa tu promotion hivi kazini, wenzangu wakanichukia, wakaanza kunisingizia vitu, naanza kunidanganyia. Ni kawaida ya anointing. Anointing huchoma watu, watu huumia sana. Kumbuka hawakutaka upakwe mafuta. Ingekuwa chaguo lao, hawangekuchagua wewe. Lakini vile Mungu anaangalia katika moyo na akakuchagua wewe, akaona unafaa. Mungu akaona unafaa, akakuchagua wewe. Mungu aliona unafaa, akakuchagua, akawaacha hapo. Kwa hivyo jua adui zako hawajafurahia kwamba umepakwa mafuta, kwamba umepiga hatua katika maisha. Kwa hivyo Wafilisti walitoka kwa wingi kwenda kumtafuta, sio mmoja, kwa wingi. Walitoka kwa wingi kwenda kumtafuta. Daudi alipopata habari alitoka kwenda kuwakabili. Daudi naye ni nani? Akasema, kujeni, mafuta ambayo nimepakwa na Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe amenichagua, mnakuja kunipiga vita, tukutane. Wafilisti walifika wakaanza mashambulizi katika bonde la Refaimu. Wanaposhambulia ndipo Daudi alipomuuliza Mungu ushauri, je, niende kuwashambulia Wafilisti? Je, utawatia mikononi mwangu? Daudi alimuuliza Mungu ushauri, nifanyaje?
Daudi alimuuliza Mungu shauri, nifanye aje? Nifanye aje? Hata kama tumeshambuliwa na Wafilisti, tenga muda, ingie kwenye sala, uliza Mungu mwelekeo, mwongozo. Mungu, nifanye aje? Nimeshambuliwa, hawa maadui wako katika maeneo ya kwangu, watanidhuru, nifanye aje? Je, niende kuwashambulia au nirudi nyumbani? Tujifunze kumshirikisha Mungu changamoto zote ambazo tunapitia. Tujifunze kumshirikisha Mungu yote ambayo tunapitia. Tujifunze kumshirikisha Mungu yote ambayo inafanyika kwetu. Tunaponyamaza, tunapokosa kumshirikisha Mungu na kunyamaza tu, haikai vizuri. Na kumshirikisha Mungu au na kumuuliza Mungu nifanyaje, nifanyaje, ni maisha ya sala. Ni maisha ya nini? Ya sala. Ni maisha ya sala. Anauliza Mungu maswali ya ukweli. Je, niende kuwashambulia Filisti? Je, utawatia mikononi mwangu? Naye Mwenyezi Mungu akamwambia, nenda, nitawatia mikononi mwako. Tayari unapoenda kwenye vita, amepata hakikisho kutoka kwa Mungu kwamba Wafilisti Mungu atawatia mikononi mwake, na wakiwa kwa mikononi mwake atawafanyia lolote ambalo anataka kuwafanyia. Atawafanyia. Basi Daudi akaenda huko Baal Perasimu akawashinda, alafu akasema, Mungu amepita katikati ya adui zangu kwa mkono wangu. Yaani Mungu ametumia mkono wangu kuwanyamazisha, kuwashambulia maadui zangu. Mungu atakutumia tu wewe mwenyewe kukujalia ushindi. Atapita katikati ya adui zako kwa mkono wangu, kama mafuriko ya maji yaendayo kasi. Pap, yatapita na mafuriko ya maji huchota kila kitu. Kwa hivyo hawatakushinda, hawatakufanya lolote, kwa sababu umemshirikisha Mungu na Mungu ameingilia kati. Vita vyako vimekuwa sasa vita vya nani? Vya Mwenyezi Mungu. Anayepigana ni nani? Ni Mungu. Anayepigana ni Mungu. Kwa hiyo mahali hapa panaitwa Baal Perasimu. Wafilisti walipokimbia waliziacha sanamu za miungu yao huko, naye Daudi akatoa amri zote zichomwe moto.
Wafilisti walikimbia wakaacha sanamu za miungu yao. Ya tutaharibu hata zile miungu ambazo wanazitegemea. Wajue kuna Mungu mmoja. Wajue kuna Mungu mmoja. Daudi aliwafukuza na kuwashinda Wafilisti kwa sababu alimtegemea Mungu, aliuliza Mungu shauri. Nakumbuka nimewaambia Wafilisti walikuwa wanamfuatilia Daudi kwa sababu walisikia amepakwa mafuta. Kisha Wafilisti walifanya mashambulizi katika bonde hilo kwa mara ya pili. Mwana Padre Pio, maadui zako hawajaenda wote, hawajamalizana na wewe, watarudi mara pili. Hawakati tamaa. Kwa hivyo nawe pia zidisha maisha yako ya nini? Ya sala. Zidi kuomba na zidi kuomba zaidi. Zidi kuomba. Adui wanapoona hawajafaulu kukushinda, wao wanaenda kujipanga na wanarudi tena. Sasa Wafilisti walifanya mashambulizi katika bonde hilo kwa mara ya pili. Ndio nimesema usifikirie wamemalizana na wewe, watakurudia. Kwa hivyo wewe fanya nini? Zidi kuomba na kuuliza Mungu shauri, nifanyaje? Nishambulie kwa njia gani? Naye Mungu atakupa mwongozo. Naye Mungu atakupa nini? Mwongozo. Atakupa fanya hivi, piga hii hatua. Daudi alimwomba Mungu shauri kwa Mungu. Mungu akamwambia usiwashambulie kutoka hapa, ila zunguka na kuwashambulia kutoka mkabala wa miti ya miforosadi, halafu washambulie kutoka huko. Kuna wakati mwingine nitakana tubadilishe attacking points, tuende tuatakie mahali pengine, tuwazunguke. Piga maombi ya fire, zunguka maadui zako. Change your position. Change your position. Unapo change position, Mungu akasema, na mara utakaposikia vishindo vya gwaride kwenye vilele vya hiyo miforosadi, haya toka uende vitani, nitakuwa nimekwisha kukutangulia kulipiga jeshi la Wafilisti. Ona jinsi Mungu anashuka na kupiga jeshi la Wafilisti kwa sababu umemtegemea Mungu, kwa sababu wanataka kupingana na mafuta. Kwa sababu wanataka kupingana na nini? Na mafuta. Hauwezi pingana na mafuta. Hauwezi pingana na kile ambacho Mungu ameshateua. Mungu mwenyewe hushuka na kumtetea mtu kama huyo. Angalia jinsi Daudi alivyopakwa mafuta. Samueli alipoenda kwa nyumba ya Yese kuwapaka mafuta, alipata hao vijana wa misuli, wa vifua vikubwa, pengine wamesoma, pengine nini, lakini Mungu alisema hapana, mimi siangalii mwili nje, naangalia moyo. Kwa hivyo baadaye ikasemekana Daudi aitwe, na Daudi ndio akapakwa mafuta. Mungu akasema ndio huyo. Kumbe Mungu aliangalia moyo wa Daudi akaona unafaa. Sasa mtu ambaye Mungu ameangalia moyo wake ameona umefaa, na wewe unajiweka upigane na yeye vita, unajiweka kwamba unasumbukana kwamba alipakwa mafuta, utawezana? Hautaweza. Hata ujipange namna gani, hautaweza. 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 Acha, utajisumbua bure. Sasa ona, kumbe Mungu ndiye anaenda kupigana. Sasa utapigana na Mungu, utaweza? Tukisikia sauti ni mimi nimetoka naenda kukutangulia kulipiga jeshi la Wafilisti. Yaani utafika kama nishamalizana nalo. Daudi alifanya kama alivyoamriwa na Mungu. Alilipiga jeshi la Wafilisti kutoka Gibeoni hadi Gezeri. Daudi akawa maarufu kote nchini, naye Mwenyezi Mungu akayatia hofu mataifa yote, nayo yakamwogopa sana. Huwezi chezea mtu ambaye amepakwa mafuta. Sio wewe ulimpaka mafuta. Kwa hivyo jamani, watu waache wivu, waache kusikilia watu wengine vibaya kwamba fulani amepakwa mafuta. Sio makosa yake na sio mwenyewe alichagua, ni Mungu alimchagua. Msikilize Mungu kila wakati, ulize Mungu ushauri, na kila wakati ujue kwamba haya mafuta ambayo umepakwa, kuna vita, kuna watu hawafurahii. Kuna watu hawafurahii kwamba umepakwa nini mafuta, lakini wajue kwamba hawatabadilisha chochote. Mungu aliyetupaka ya mafuta mwenyewe ataitunza. Mungu huwa hulinda anointing, huachilia the grace ya protection over an anointing. Sasa aina yote upako ambao Mungu ameweka juu yako, usiogope. Mungu mwenyewe atafanya nini? Ataulinda. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa wana Padre Pio na wote ambao wanasikiliza hili somo. Nakushukuru kwamba umetufungua akili Kwamba adui zetu wanaposikia yale ambayo Mungu ametenda katika mkono mwetu, wanainuka na kutaka kuja kutupiga vita. Wanainuka na kuja kwenye kutushambulia. Upako, anointing ambayo Mungu umeweka katika mikono mwetu inasumbua Wafilisti, inasumbua maadui wengi. Watu wengi walikuwa wanafikiria kwamba isiwe ndio sisi ambao tumebarikiwa, isiwe ndio sisi ambao Mungu anaenda kutumia, na Mungu ikawa ndio sisi unatumia. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikanene mema. Hata watu wakituonea wivu, maadui wakuja kutushambulia kwa sababu tuko na anointing, kwa sababu kuna jambo fulani Mungu ameweka katika mikono mwetu, tunakataa mashambulizi yao, tunakataa ratiba zao, tunakataa chochote. Na pia tunaomba neema ya kujifunza kuuliza Mungu shauri, tufanye aje Mungu katika hili. Mungu atulinde na tukinge na mabaya yote ya shetani. Mungu endelea kukutana na mahitaji ya kila mmoja wetu. Tuweke ulinzi, tuweke baraka katika mikono mwetu, katika kazi yetu, katika miradi, katika maisha yetu ya imani na huduma, chochote ambacho tunafanya kiweze kubarikiwa na mwenyewe ukilinde. Natangaza surprise miracles katika mikono za kila mmoja wetu. Naomba Roho Mtakatifu aendelee kutenda na kutenda kabisa. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea, tuombee kabisa, maana watu wa wivu Wafilisti ambao wamesikia kwamba tumepakwa mafuta na wanaamua kututafuta ni wengi, wanang'ang'ana kutuangamiza. Hawataki kuona tukisonga mbele, hawataki kuona tukifanya huduma, hawataki kuona tukibarikiwa kwa njia moja nyingine. Padre Pio, tuombe ulinzi. Mama Bikira Maria, na pia endelea kutuombea kwa mwana Yesu Kristo, ili anapotubariki, anapotupaka mafuta, mwenyewe akatunze hiyo anointing. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.